Kwa sababu ya neno lako, ni asanti kwa sababu ya uzima, afya na amani. Mungu wa mianga mikubwa, Baba wa milele, ewe ni Mungu uketie mahali pako pasirini pasipo dhambi. Ewe ni Baba ambapo unayesema kitu na kutenda, ili maadui wanabaki kushangaa, kushangaa tena kushangaa, sababu ya kujua ya kwamba Bwana aliyesema yeye si mwanadamu aseme na akose kutimiza, bali yeye ni Mungu wa kusema na kutenda. Ndio maana tunampa heshima, ndio maana tunamuinua yeye aliye juu ya yote, ndani ya yote. Yeye ni Jehova, yeye ni Imanueli, yeye ni Simba wa Yuda, yeye ni Mungu wa kipekee, yeye ni Baba aliyeumba dunia na taifa yote, akasema iwe katika dunia yote zima kuna mfalme mmoja anaitwa Simba wa Yuda. Ndio maana tunamuinua, tunampa heshima, tunampa utukufu, tunampa sifa, tunamuinua sababu nguvu zake huwa asiwezwi. Bwana Yesu, karibu kwa neno hili tunapoisoma, utusaidie sababu tumeishi kwa msaada wako kuelewa na kufahamu. Kwa jina la Yesu, mwenye atakaposikiza umsaidie. Kwa jina la Yesu tuomba na kuamini. Kitabu ambao ni cha Luka mlango wa 5 mstari wake ni verse number 12. Luka mlango wa 5 mstari wake ni verse number 12. Biblia inasema hivi: ikawa siku moja Yesu alipokuwa katika mji fulani, mtu mmoja mwenye ukoma mwili mzima akamjia. Alipomuona Yesu alianguka chini mpaka uso wake ukaguza ardhi na kumsihi akisema, Bwana, ukitaka waweza ukanitakaza. Bwana, ukitaka waweza ukanitakaza. Nataka niongelee kuhusu kitu kinaitwa kwamba kuelewa uwezo na mamlaka ya Kristo. Maandiko haya inasema kwamba Yesu akawa anatembea katika mji fulani, na alipokuwa anatembea katika hii mji fulani, alikuwa anaenda kama vile huwa mtu anaenda katika kijiji fulani. Na alipokuwa akitembea katika kijiji fulani, mtu mmoja mwenye ukoma mwili mzima, si kidole, mwili mzima, si kidole, ni mwili yote mzima, akawa amemuona Yesu. Kwa sababu ya kuelewa na kufahamu mamlaka ya Kristo na kuelewa na kufahamu uweza wake, maandiko inasema alipoona Yesu na akajua yeye ni mgonjwa, ugonjwa mwili mzima, akaanguka chini mpaka kichwa yake ikagusa ardhi, akanyenyekea. Akaona ile kunyenyekea, amenyenyekea haijatosha, mpaka akaona ya kwamba mwili wake ama kichwa yake inastahili kugusa majivu. Hakuongea akiwa amesimama, hakuongea akiwa amesimama na hakuongea akiwa ameketi, sababu aielewa ule nimemuona ni mfalme wa wafalme wote, ule nimemuona ananiona kabla nimuone, nimeona ule aliyeniona, nimeona aonaye. Maandiko inasema vizuri kwamba akaona ya kwamba hawezi kuongea na yeye akiwa chini ya ardhi. Taka uone wewe Mkristo, bapo uko na magonjwa, bapo uko na shida, kiburi yako kutokuelewa Mungu, hauwezi ukaomba ukiwa chini ya ardhi, hauwezi ukaomba machozi ikatiririka, hauwezi ukaomba ukiwa umepiga magoti, hauwezi ukaomba mpaka ukapiga chini magoti, sababu ya kutokuelewa nani huyu unayeomba, sababu ya kutokuelewa ni nani huyu unayeweza kuenda kwake. Lakini mtu mwenye ugonjwa wa ukoma katika mwili wote mzima, kati aliona Kristo Yesu anakuja, maandiko inasema vizuri, baada ajiandae kusimama, baada ajiandae kukaa chini, baada ajiandae kutembea, maandiko inasema alijiandaa kuanguka chini kifudifudi, akalala chini, kichwa yake hapa ikagusa ardhi. Akiwa amegusa ardhi, akaambia Yesu, ninajua Yesu, ukitaka unaweza Ukaniponyesha. Unasikia? Ukitaka unaweza ukaniponyesha. Lazima Bwana alipoangalia kunyenyekea kwake, alipoona kunyenyekea kwake, akaona kujikosa kwake, akaona kujikosa kwake. Bwana sababu ni wa rehema na rehema, Baba ni wa rehema na tena neema mingi na tena huruma mingi, akahurumia ule mtu. Wewe sijui kana kwamba ile shida inakusumbua, iwe ni ya kifugo, iwe ni ya laana, iwe ni ya magonjwa, iwe ni ya generation, iwe ni ya uchawi, iwe ni ya madhembo za uchawi. Sijui kana kwamba waweza kuelewa ya kwamba upate tu ufahamu wa kuelewa uweza wa Mungu. Unajua Mkristo huwa anateseka sababu hata haelewi uwezo wa Kristo, hata haelewi nguvu za Kristo, hata haelewi mamlaka ya Kristo, hata haelewi mamlaka ya Mungu. Unakuta mwanadamu anatii pasta kuliko kutii Kristo, anatii mama yake kuliko Kristo, anatii mke kuliko Kristo, anatii watoto wake kuliko Kristo. Yaani hauelewi kiti ya Mungu ni gani, hauelewi Mungu ako wapi. Unatii watoto sababu wako na pesa kuliko Mungu. Unaabudu pesa, unaabudu gari, unaabudu shamba. Hizo ni vitu zitapita tu, lakini wakati utakuwa ICU hiyo pesa itakusaidia. Kwa utakapokuwa huko India, utakuona tu ukiletwa na ndege ukiwa umekufa na pesa zako utawacha tu hiyo magorofa, sababu ya kutokutii Mungu. Sababu ya kutokuwa kutii Mungu. Lazima wewe ufanye hesabu kwamba huyu mtu amegojeka ugonjwa wote mwili mzima, yeye anapiga magoti. Wewe umwi na mahali na kupiga magoti ni shida. Wewe umwi na mahali kupiga magoti ni shida, lakini alikuwa anaumwa. Na ugonjwa wa ukoma ucheze naye inakulaga joint to joint. Maana yake ugonjwa wa ukoma kama ulikuwa umeshika spinal cord yake, sasa hivi anapiga magoti. Akipiga magoti lazima alikuwa asikie uchungu. Kama ulikuwa umeshika huko magoti, huko umeshika magoti, akipiga magoti chini lazima asikie uchungu. Kama ulikuwa umeshika huko joint za mikono, akipiga magoti chini lazima asikie uchungu. Wewe uabudu Mungu na usikie uchungu, na ukiambia kwamba unyenyekee hutaki, ukiambia upige magoti hutaki, wewe unataka kupembelezwa, kupembelezwa, kupembelezwa. Falme wa Mungu si kupembelezwa. Falme wa Mungu sari tujue uweza na mamlaka ya Kristo, unyenyekee, ujue huyu anayekuja. Sistahili kumuongelesha nikiwa nimesimama, sababu huyu mtu kitu ya kwanza ndio anyenyekee, alitambua yeye ni mwenye dhambi na akajua mwenye anakuja si mwenye dhambi. Akarudi akajua kwamba mwenye anakuja ako na nguvu zote na ako na mamlaka yote. Akarudi akajua kwamba mwenye anakuja hawezi niponyesha kwa kumlazimisha, aweza niponyesha kwa kitu kinaitwa akitaka. Ndio akamwambia Bwana, ninajua ukitaka waweza ukaniponyesha. Bwana, ninajua ukitaka waweza ukaniponyesha. Bwana, ninajua ukitaka waweza ukaniponyesha. Mara ngapi wewe umepiga magoti ukaambia Bwana, ukanyenyekea chini ya ardhi, ukapiga magoti, ukaona haijatosha, ukalala chini kifudifudi. Mara ngapi umeomba ukamwaga machozi, ukamwaga machozi, ama wewe unaombaga ukiangalia nguo ama imepata uchafu, ukiangalia nguo ama imepata fupi. Mara ngapi huwa unaenda katika kanisani kujioneshana, wewe uonekane kuliko Kristo aonekane. Wakristo lazima tuache kuonekana, Baba aonekane, tukosekane sisi, Kristo aonekane, tupungue sisi, Kristo aongezeke ndani ya mioyo zetu, ndani ya mawazo zetu, ndani ya nia zetu, ndani ya kutembea kwetu. Si tupungue, Bwana aonekane ndani ya kile tulicho nacho na kile hatuna. Wakati tulikuwa hatuna, Baba alibaki kuwa Mungu. Kama tuko nacho, Baba atabaki kuwa Mungu. Baba, ni asante kwa sababu ya neno lako, ukalikubali, ukajipa heshima, ukajipa utukufu. Mwenye lako masikiza hii neno, akiwa karibu, akiwa mbali, mupe ufahamu, mupe maarifa ya kuelewa na kufahamu kwamba wewe ni Baba. Unataka watu wanauka chini wanapokuabudu mpaka chini ya ardhi kwa uwezo wako ufalme. Baba, nimekuomba wewe usiye milele na kutawala, tafadhali ukapewa heshima kwa hiyo neno, ukapewa utukufu kwa hiyo neno, Okoa mtu kwa hiyo neno, ukaponyesha mtu kwa hiyo neno, kwa ajili ya utukufu wako, kwa ajili ya wema wako, sababu uko hai. Asante Emmanuel, sababu umetosha. Kwa jina la Yesu aliye jina aliye Mwokozi, naomba na kuamini. Amen. Bwana Yesu awalinde na neema yake iwatoshe. Asante.